Viki.
Bwana bi mkubwa, muda wako ushaisha bwana. Sijui unanielewa.
Kwa muda wangu mimi umeisha, unamaanisha nimekufa?
Eh? Na leo ndo najua kwa gani baba alikukimbia. Una mdomo sana. Wewe bi mkubwa na
Ah, wewe leo ndo nitakukomesha. Wewe leo utanijua mimi.
Wewe. Ulalaji gani huu?
Pombe iko wapi? Kunywa pombe yangu.
Wewe mwanaume ukoje? Hmm? Yaani asubuhi na mapema yote unaanza kuulizia pombe.
Nakuuliza maswali na
Hujiuliza hata mimi nimekaa hapa nimeshinda hata kwenda kuchukua mboga huko na kusubiria uamke tuongee vitu vya maana, naanza kuulizia pombe. Unashinda kutoka hapo ndio kapambane ulete chochote humu ndani, unasema pombe asubuhi asubuhi kama hivi.
kwa kichwa kizito hivi. Simu. Upeka wapi pombe yangu bwana?
We. Hivyo wewe Basofi. Wewe mara mwisho kuongea na mwanao ni lini?
Kuhusu nini?
Hivi unajua mwanao amekuwa na tabia za ajabu ajabu. Yaani hata simuelewi. Kuna siku tumelala hapa na anachati na simu. Namuuliza wewe una simu? Ananijibu jeuri jeuri tu, afu mwisho wa siku akaondoka. Hatujakaa sawa. Jana nimemletea gauni kwa ajili ya sikukuu. Hivi unajua alichoniambia? Yule mtoto sijui anavuta bangi, sijui kachanganyikiwa, mimi hata sielewi. Anaambia mama na mambo ya kizamani sana wewe. Wewe ni gauni kuletea mimi gauni kama hii. Haya baba Sophie, hebu niambie ukweli. Hili gauni ina ubaya gani? Na nimejipinda kwa mama Sikoa, nimelipia hii gauni kidogo kidogo, kila nikikuta mboga mafungu mawili nahakikisha nimeenda kutoa pale. Hili gauni ina ubaya gani baba Sophie? Hebu ongea mbele za Mungu. Hili gauni ina ubaya gani? Nakuuliza ina ubaya gani? Baba Sophie, ongea na mwanao.
Lete basi kwanza.
Hebu angalia gauni ipo kwa nzuri hivyo. Sasa mbona unajipima wewe?
Hapa hamna gauni.
Hili gauni ni la ovyo basi Sophie.
Hiyo gauni ovyo. Mwanao
Wewe ushawahi hata siku moja kutafuta kununua hii nguo kama hii unaniambia gauni la ovyo?
iko vizuri. Hiyo gauni limekaa vizuri. Yaani iko fresh. Iko fresh kabisa. Sawa mwanao tu ndio hivyo unajua. Na usichokijua labda wewe unajizima data. Yule mtoto maji amefuata mkondo. Lakini Sophie na wewe copyright.
Afu wewe usinitukane. Kwa mimi na tabia kama za Sophie.
Sasa subiri kwambie, siulize kwa nini. Kwa nini mtoto wa nani? Wewe umesahau kwamba wewe ulimsumbua sana mamako. Umesahau kwa kipindi mimi nakuhangaikia na unapiga vitu vyangu pale.
Mako anaendesha matoroli ya maji, anahangaika na wewe usome, ukamkimbia ukaja kwangu.
Mama Beckham. Mama Beckham. Na mimina. Asante. Nikuletee tena baadaye.
Viki, unajua nini? Mimi nilikuwa nakufuatilia kwa muda mrefu sana. Yaani leo kwanza naona kama bahati, alafu nimepata nafasi ya kuongea na wewe. Naweza kusema siwezi tena kupoteza muda. Sasa mambo yasiwe mengi. Mimi sitaki kujingatangata meno nini wala nini. Mimi nakupenda. Yaani vipi?
Mimi bwana, mimi naogopa.
Nini sasa?
Mimi nakaribia kufanya mtihani wa form 4 kesho kutwa tu hapa. Mamangu anapambana kwa ajili yangu mimi nisome, wewe unakuja kuniambia hapa mambo ya kupendana. A, mpaka nimalize shule, subiria kama unanipenda mpaka nimalize shule. Uje nyumbani waambie kwamba unanipenda basi.
Sasa si ndio vizuri unaingia kwenye mtihani hali ya kuwa una mpenzi? Sasa unaogopa nini hapo? Wewe nisikilize. Mimi nakuelewa. Mimi nataka uwe wangu. Sijui unaelewa. Sasa vitu kama hivyo wewe unakuwa unaogopa ogopa, alafu ushakuwa mtu mzima, acha utoto. Sijui unanielewa Viki. Alafu sasa kitu kingine ambacho nataka nikwambie. Mimi nakuahidi, mimi nitakuoa. Yeah. Mimi nataka nikuweke ndani. Sio kwamba ile wewe unaelewa hivyo vitu.
Kama ndo hivyo sawa.
Si unaona mambo haya? Kwa hiyo ndio hivyo basi, weka hata namba. Acha michoresho, unajua hapa michoresho mingi, tutawasiliana fresh kabisa. Umeona? Haya.
Viki! Hapa ndio shule. Yaani mimi najua uko shule unapambana mwanangu, kumbe uko mtaani unahangaika. Wewe kijana. Kwa nini unakosa huruma? Kwa nini unakosa imani? Hivi huna hata huruma? Hunionei hata huruma mimi ninavyohangaika na madumu. Jua langu, mvua yangu mimi. Kwa nini mnakosa utu jamani? Eh? Kosa langu mimi nini jamani?
Wewe mkubwa uko sawa?
Mimi siko sawa.
Nakuuliza uko sawa? Mbona unakuja unabwata tu hapa unapiga watu? Kwa nini unanifanyia hivi sasa?
Yule ni mtoto wangu. Mimi nahangaika kwa sababu yake. Mama mimi, baba mimi. Mimi nahangaika mwanangu asome, aje anipambania mimi.
Kwa hiyo mimi nifanyeje?
Wewe unakuja unaniharibia tu mtoto wangu nikuangalie.
Kwa hiyo mimi nifanyeje? Wewe umekuja umemkuta hapa amebakwa au?
Kwa hiyo ulikuwa unategemea nikute unambaka ili nijue kweli wewe ndio mwenye makosa kwa mtoto wangu? Una akili wewe?
Sikia.
Una huruma.
Sikia bi mkubwa. Usije tukavunjiana heshima.
Uko timamu kweli kwenye ubongo wako?
Bi mkubwa, wewe ndio una akili. Wewe umekuja hapa umenikuta nimesimama na mwanao, kitu chochote hamna kilichofanyika, tumesimama. Unajua tulikuwa tunaongea nini hapa? Unajua tulikuwa tunaongea kitu gani?
Kwa muda huu ambaye anatakiwa awe shule. Muda huu wenzie wako darasani, wewe unamsimamisha mtoto ni mwanafunzi, nitakufunga.
Usinijazie watu. Tusivunjiane heshima. Wewe umekuja ulizi, unakuta tu watu wamesimama, sawa ni mtoto wako. Wewe unajua nilikuwa naongea naye nini?
Hebu kuwa na huruma basi.
Piga bunda bwana, wewe mkubwa vipi?
Hebu kuwa na imani. Mimi ni kama mama yako. Mimi namhangaikia mwanangu asome. Ule ndo msaada wangu. Ile ndo amani yangu mimi.
Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa?
Unanijibu mimi hivyo?
Mimi nifanyeje? Mimi nakuuliza swali.
Hujatoka kwenye tumbo la mama wewe.
Kama wewe mama yangu sawa, usingekuja kunipiga. Mimi mama yangu hajawahi kunigusa hata siku moja. Yaani unavyoniona mimi mkubwa wangu ananizingatia kila kitu, afu hajawahi kunigusa hata siku moja. Wewe kama nani unanigusa mimi?
Kwa hiyo mama yako anakutuma uje utuharibie sisi watoto zetu mtaani.
Baridi tu. Kwani mwanao nini bwana? Wewe ungenikuta hapa nimefanya chochote labda safi, lakini wewe unakuja unanipiga tu from nowhere. Piga bunda bwana, tafuta, chukua kokoteni lako ondoka, usinita nini?
Hebu kuweni na huruma jamani.
Usinipigie kelele bwana.
Yaani wewe umelaaniwa, wewe mama yako, baba yako na ukoo wenu wote. Yaani mama yako amelaaniwa uzao wake.
Nasemaje?
Una mchango mbaya sana wewe mtoto, sitokusamehe.
Sikia nikwambie. Hamnaga laana kama hizo bi mkubwa. Wewe ndio unaonekana labda umelaaniwa. Ndio maana unahangaika hangaika na matololi. Chukua toroli lako tembea kauze maji. Alafu sijui utamuuzia nani na mvua hii.
Nakushukuru mwanangu kwa maneno yako.
Pita hivi basi.
Ila Mungu hatakuacha.
Wewe vipi?
Viki.
Nyinyi mmepoteza maisha huko tangu kitambo, tembea. Naletea laana. Mimi silaaniwi kihivyo bi mkubwa. Yaani mimi kwa taarifa yako hizo laana zako wewe kazi bure tu.
Shukuru babangu kwa matusi yako. Mungu atakuhukumu.
Piga bunda.
Mungu atakuhukumu wewe na familia yako.
Hamna vitu kama hivyo.
Hutosamehewa kamwe.
Tena una bahati sana wewe mkubwa. Yaani bahati yako sana leo umenikuta mimi akili zangu kidogo zimekaa sawa. La sivyo leo.
Viki. Viki mwanangu. Pale ulikuwa unaongea nini? Pale ulikuwa unafanya nini muda wa shule? Naongea na wewe mwanangu. Yaani nimekukuta pale uko na mwanaume. Mimi naongea mwanaume wako ananitukana, wewe unanikimbia. Kosa langu mimi nini? Yaani mimi naongea wewe unachezea simu na kuninyanyua, unaniangalia juu na nishusha chini. Naongea na wewe. Unajua naongea na wewe Viki, usinipande kichwani. Simu ni muhimu kuliko mimi. Unaninyali. Yaani unaangalia juu alafu unanishusha chini. Yaani mimi kama kikojozi.
Nataka unijibu maswali yangu nitakayokuuliza. Ulikuwa unaongea naye nini? Mnapanga nini? Na mlikuwa mna sababu zipi za kukutana pale hujaenda shule muda ule? Viki.
Bwana bi mkubwa, muda wako ushaisha bwana. Sio unanielewa?
Kwa muda wangu mimi umeisha, unamaanisha nimekufa? Eh?
Na leo ndo maana, yaani leo ndo najua kwa gani baba alikukimbia. Una mdomo sana. Wewe bi mkubwa na
Ah, wewe leo ndo nitakukomesha. Wewe utanijua mimi. Kwa nini unanifanyia mimi jeuri? Kwa nini unakuwa jeuri? Kwa nini unakuwa jeuri? Eh? Unaona mimi kama mtoto mwingine. Viki, kosa langu mimi nini mwanangu? Kazi ninazozifanya mimi hizi zote wewe mtoto wewe. Nabeba midumu mimi ili nikulea wewe mtoto usome, unanifanyia mambo haya mimi Viki wewe. Nakukuta na mwanaume wako mnanitukana, nakuja hapa na wewe unanitukana. Nashukuru sana wewe mtoto. Nashukuru sana. Roho inaniuma ila sina jinsi nifanyaje. Mtoto wangu nimekuzaa mwenyewe. Jamani. Hawa watoto siku hizi hawa wana nini hawa? Mungu wangu.
Shikamoo.
Wewe Viki, umevaa nini hivyo mwanangu? Mtoto. Hii ndio ile sketi nakushonea mimi ya shule. Hebu jiangalie hii sketi. Viki, ndio kitambaa nilichonunua mimi mita 2. Nikakupelekea kwa fundi, nimekushonea sketi hadi huku. Viki, au umeipandisha huku juu?
Mimi nilivyoona nimepungua, nikaenda kupunguza. Lakini mbona haina shida yoyote bi mkubwa?
Viki mwanangu, unajizalilisha mwanangu. Nini hii Viki? Nini? Si unanizalilisha tu. Hii nini Viki? Sikutembea uchi tu kwa kunizalilisha mama yako. Nikufanye nini mimi?
Bwana bi mkubwa na makelele sana, ndio maana hata baba alikukimbia na wewe.
Mungu wangu, unaniambia nini wewe? Mimi nasemaje? Na nini mimi? Unanidhalilisha. Kwa nini unanidhalilisha? Unanitasia. Nitakuua. Nitakuua, Viki, nitakuua. Babako kanikimbia. Wewe mwenyewe unanifanyia visa vya kila aina. Tumbo langu. Mungu wangu. Viki. Jamani. Mbona kila kitu kinanitokea mimi? Shida zote mimi. Nimefanya nini mimi kwa Mungu wangu? Mtoto ananizalilisha, anaenda kukata nguo humu.
Mama.